Kwanza hujui Girimugisha, unajua anaitwa Girimugisha, jani Girimugisha.
Jean Claude Girumugisha, Burundi huyo.
Yes. Wanafanya naye mazungumzo ule. Msimu huu anaweza kavaa jezi ya Simba huku Mpanzu huku yule. Unategemea nini? Upande wa kulia anatokea yule, si kushoto, upande mwingine Mpanzu, upande mwingine Mutale kashajipata, misumari imekimbia. Watu si watalala na viatu.
Namba 10 ndo namba 10.
Eh? Namba 10.
Mm.
Sasa namba 10 sasa kumpeleka hata Afrika Kusini tu. Akachukua hela hiyo. Si mwaka mmoja umebaki. Sasa yule jamaa, unajua Kaizer wana hela, ukizungumzia zile timu top 5 za timu zenye pesa Afrika, jamaa wamo, ila ni wanakuwaga wagumu. Ila kulipa mishahara wale kulipa milioni 500, 300 kawaida. Kwa sababu angalia saizi Mayele mwenyewe wanamwahidi mshahara mrefu sana, karibu milioni 300 huko na point na vibonus kibao. Kaizer Chiefs huwa wanachukua wachezaji ambao wameflop Mamelodi, afu wanawalipa pesa nyingi kuliko ambazo Mamelodi alikuwa anawalipa.
Kina Agustino Sirino.
Yes, kwa sababu unajua Mamelodi hailipi mishahara mikubwa hivyo. Ila Mamelodi wana bonus nyingi za kushinda mechi. Yaani bonus nyingi kwa mchezaji anaweza akakusanya akajikuta kwa mwezi amepiga 300. Hasa kwenye hizi mechi za kimataifa. Lakini Kaizer wao ni hawana bonus. Ila wakikusajili mshahara wao, ndio maana ulikuwa unaona kipindi kile Shabalala muda mrefu sana alicheza, alikuwa analipa 300 mpaka 350. Akaja huyu Itukune golikipa.
Itumeleng Khune,
Yes, alikuwa anachukua kama 250. Juzi juzi hapa kuna yes, Bernard Parker, yes, akawa anachukua mpunga mrefu.
Bernard Parker.